Katika kaunti hiyo ya Meru wameshinikizwa kujihusisha na biashara ili kupata lishe ya kila siku na vilevile kujiendeleza kimaisha. John Kiania na taarifa hiyo kutoka Meru.
Vijana wamehimizwa kukumbatia ubunifu kama vile kujitosa kwenye ujasiriamali kipindi hiki ugonjwa wa korona umelemaza sekta mbalimbali wanazozitumia vijana kupata kipato cha kila siku. Himizo hilo limetolewa katika warsha ya siku mbili ambayo imekutanisha vijana wajasiriamali katika kaunti ya Meru ili kupata ujuzi wa kujikimu kimaisha.
Sio lazima ungoje mwanasiasa ama mtu binafsi akuje akupe pesa ama any other institution ikupe pesa ndo uweze kufanya ile kazi.
Philip Pande, mmoja wa wakufunzi katika warsha hiyo, akitoa wito kwa vijana kuhubiri amani wakati huu uchaguzi mkuu unakaribia na pia kuwahimiza kujitosa kwenye siasa na kung'ang'ania viti mbalimbali.
Tunazidi kueneza mambo ya amani, kuongea na vijana kama peace ambassadors na kuwa na wao ambao wanaweza kuwa na innovation hubs.
Wajasiriamali tuliozungumza nao wakitueleza kunufaika na mafunzo hayo hasa katika kitengo cha ubunifu.
Tumesoma kuhusu entrepreneurship, vile tunaweza jijenga na tujibadilishe kama wanayouth.
Kupitia uvumbuzi vijana wanaweza kujiajiri wenyewe na pia kuwatafutia wengine kazi.
Kenya imekuwa ikikumbwa na tatizo la ukosefu wa ajira. John Javakiania nikiripotia TV47 kutoka kaunti ya Meru.